Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Asha Isa Kiunga, napatikana Isakalilo. Mashallah, leo tumekuwa na muhadhara na Sheikh Kombo Alifundi na tumepata darasa la ndoa. Darasa lilikuwa zuri, tumenufaika mengi na tumejifunza vitu mbalimbali, namna gani hata tuziendee hizo ndoa, namna gani ndoa ipatikane. Kwa mfano kubwa zuri ambalo la msingi la kuzingatia ni kwamba pale anapotafuta mtu mwenza wake, kikubwa cha kuangalia ni dini. Watu wawili wakishakuwa na dini, mambo yote yanaweza kukamilika, kwa sababu bila dini, kama ni uzuri, uzuri unaisha. Kwa mfano, kwa mwanamke akiangalia tu uzuri wake, kuna maradhi. Kwa mfano, mtu akishaugua tu ile shepu yote inaondoka, inaisha kabisa. Lakini kuna kuzeeka na kuna uzazi. Kama ni shepu, shepu itaisha. Je, hiyo ndoa itaendelea kuwepo? Kama aliangalia shepu, maana yake ndoa imeisha, utulivu hakuna tena. Kwa hiyo tujifunze, maanake ili utulivu upatikane, tuijue dini yetu, tuweze kuoneana huruma katika ndoa na ndoa ipatikane utulivu, na watoto wetu watalelewa katika mazingira yaliyokuwa bora. Na Allah ajalie tuendelee kupata mihadhara mingine mizuri, shehe tofauti tofauti, tupate kujifunza zaidi inshallah.
Una matumaini gani sasa? Je, ulichokipokea siku ya leo tunategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko kwa upande wako na pengine kwa jamii?
Mabadiliko lazima yatakuwepo, bila shaka. Huwezi ukapata elimu ukabaki vile vile, na sharti la elimu, mtu aliopata elimu asipoifanyia kazi, maana yake hajaelimika. Kwa kama tumepokea hii elimu na Allah atuafikishe, twende tukaifanyie kazi inshallah. Mimi nitabadilika, kuna mambo nitaboresha katika ndoa yangu, na hata kwa wenzangu ambao tulikuwa nao katika mhadhara huu, bila shaka wataenda kuboresha maisha yao ya ndoa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina Abdulhamidi Kibabage, natokea Isakalilo. Mada yetu ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mada nzuri, tumenufaika. Vitu vingi tulikuwa hatuvielewi, tulikuwa tunajihisi tupo sahihi, kumbe tulikuwa tuko tofauti. Alhamdulillah, tumenufaika. Baada ya hapa nahisi tutafanyia kazi inshallah, tutafanyia kazi. Mfano, nikitoa mfano pale tulikuwa tunaambiwa kwamba mwanamke nyumbani kufanya kazi za nyumbani ni ihsani, ila sio wajibu wetu, na tulikuwa tunaelewa hivyo, lakini kumbe ilikuwa ni tofauti. Leo hii tumepata elimu, tutabadilika inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli mhadhara wa leo kwa kina mama umeleta tija kubwa mno, kwa sababu ndoa ni maisha ya kubeba kila kitu na inatengeneza familia ya Kiislamu. Kwa hiyo ikimong'onyoka, vinamong'onyoka vitu vingi, na mwisho wa siku ile familia inakuwa haipatikani. Kwa hiyo darasa kama hizi Allah ajalie ziwe endelevu, na Mwenyezi Mungu pia atupe uwezo wa kuweza kuyafahamu na kuyatambua mambo, kuacha yale yote ambayo tumeyazoea na kufuata ambavyo ni Qur'ani na Sunna. Nini Mwenyezi Mungu ametuhimiza, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema nini, tuwe tunafuata, na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza tuwe tunaviacha, ili tupate kupata kizazi cha kuja kuusimamia Uislamu na kuja kutengeneza familia ya Kiislamu, kwa sababu kwenye ndoa ndio kila kitu kilichokuwa kimebeba. Kwa hiyo nawahusia wanawake wenzangu tuwe tunajitokeza kwa wingi na kuweza kuyabeba na kuyafanyia kazi katika jamii inayotuzunguka.
Shekhe amezungumzia swala la vikoba ambalo kwa sasa hivi ndio limekuwa limeshika hatamu, watu hawasikii barabarani, mbio, vimangala. Unawapa nasaha gani za ziada waliokuwepo siku ya leo na ambao hawakuwepo?
Na saa zangu ni kwamba wanaume wachukue majukumu yao. Mwanaume akichukua majukumu yao, basi wanawake wataacha mambo haya, la kwanza. Lakini la pili, sisi kina mama tusione kama hiyo ndo solution, yani tumetatua tatizo, bali tunaongeza nini tatizo. Kwa hiyo tunaweza tukaacha kwa kukimbilia kumtegemea sana Mwenyezi Mungu badala ya kumtegemea mtu au watu, kwa sababu tumeona kama vikoba ndo kimbilio letu, kumbe ile inatuletea stresi na inatufanya sasa majukumu ya nyumbani yanatushinda kutokana na mbio hizo. Muda wote unakuwa unakimbizana na hivyo vikoba. Lakini tutakapokuwa tunatulia nyumbani tukatimiza wajibu wetu, mwanaume atashika hatamu, atachukua majukumu yake, basi sisi tutakuwa tuna nafuu, hatuwezi kupata kule kwenye mikoba. Kwa hiyo nawahusia kina mama, mambo ya vikoba tuyaache, na Mwenyezi Mungu atunusuru na atusimamie kwa hilo.